Ya Sagana Muslim kaunti ya Kirinyaga wamepinga hatua ya Wizara ya Elimu kuwanyima shule ya upili ya JSS kwa mwaka wa pili sasa. Wanasema wanafunzi hulazimika kutembea umbali mrefu kutafuta masomo ya sekondari msingi. Wazazi hao wamewaomba viongozi kuwasaidia ili watoto wao waweze kupata elimu ya sekondari msingi inayokuwa karibu nao.
Hii shule ni ya kitambo, si ndio? Si ya saa hizi hii shule. Ati mtasema hakuna junior secondary, ni ya saa hii. Last time walisema hakuna classes, saa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi? Alafu second, ukienda Lower Sagana unaambiwa classes zimejaa. Sisi tupeleke watoto wapi? Madhima ka Rogero we Magwero, wende wakaanguka kwa mto wakienda Dhaju. Hawezi vuka mto watoto, especially wasichana na hiyo forest ya kwenda Thanju. So wanafaa tuweke junior secondary hapa na hizo classes zenye zimebaki.
Mimi ni mzazi wa hii shule tangu 87. Na watoto tunalilia saa hii ni wa watoto wale tulizalia kwa hii shule na wanataka kusoma. Na wazazi wenyewe wanasema hawataki kupeleka watoto wao mbali na pahali walisomea. Sasa shule tunataka, hatuna junior, hatuna nini na classes ziko, lakini hatuna pati wana ruhusa ya kusomesa watoto. Sasa mtuambia watoto tutapeleka wapi na wazazi wanataka watoto wao waishi pamoja na wazazi wao. Na shule ni yetu ndio tulijijengea.
Hatuna shule, watoto wetu wako nyumbani, hakuna kwa kupeleka watoto. Kwenye tunapeleka watoto wanafukuzwa, hatuna pesa. Sasa na sisi ni mahasura, tutapeleka watoto wapi? Shule yetu haina junior, mwaka ujao hakukuwa na junior, saa hii hatuna. Tutafanya nini? Tunataka serikali iingilie kati tupe junior academy. Watoto wako na shida juu sasa kama hatuna shule tutawapeleka wapi na tutafanya nini na wao?
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambayo inafungamana na masuala ya elimu. Wanafunzi